Ni wa thamani zaidi. Amenena, pokea kwa jina la Yesu. Kila unachokistahili. Inawezekana ukupata elimu sio sababu yako. Wao ni wazazi pengine walishindwa kulipa ada 20,000 tu.
Ninamshangilia Bwana asubuhi njema ya leo kuona nyuso zenu zikiwa na amani na furaha. Naamini wote mna afya njema. Jina la Bwana libarikiwe. Tupungiane mikono hewani namna hii. Tupungiane mikono kuliinua jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tutaenda kujifunza maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Wafalme. Chukua kalamu na daftari lako huku ukinisikiliza na unaendelea kuandika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno letu la leo litatoka katika kitabu cha Wafalme. Wafalme wa kwanza tutagusa na Wafalme wa pili. Andika kichwa cha somo Yezebeli. Andika kichwa cha somo Yezebeli. Yezebeli alikuwa ni binti wa mfalme mmoja wa Sidoni aliyeitwa Ethbaali. Yezebeli alikuwa ni mtoto wa mfalme. Mfalme huyo alikuwa ni mfalme wa Sidoni, mtu wa Kanaani. Kwa hiyo mwanamke huyu Yezebeli alikuwa ni Mkanaani. Yezebeli aliolewa na mfalme mmoja wa Israeli aliyekuwa anaitwa Ahabu. Yezebeli alikuwa ni binti wa mfalme wa Sidoni Mkanaani, na aliolewa na mfalme wa Israeli, mmojawapo wa wafalme wa Israeli aliyekuwa anaitwa Ahabu. Ahabu ni kati ya wafalme wa Israeli ambao walifanya machukizo mbele za Bwana kuliko wafalme wote waliomtangulia. Lakini kumbuka tunatembea na kichwa cha somo Yezebeli. Tunamsema Ahabu mfalme kwa sababu alimwoa mwanamke huyu aliyekuwa anaitwa Yezebeli. Kichwa chetu cha somo ni Yezebeli. Ahabu pamoja na Yezebeli waliabudu miungu, waliabudu sanamu. Na yote hii ililetwa na binti huyu wa kifalme kutoka Sidoni ambaye alikuwa anaitwa Yezebeli. Yezebeli kule Sidoni wao walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wanaabudu sanamu, walikuwa hawamwabudu Mungu aliye hai, walikuwa hawamwabudu Mungu wa Israeli. Walikuwa wanaabudu miungu iliyokuwa inaitwa Baali na Maashera. Kwa hiyo baada ya Yezebeli kuolewa na Ahabu, mwanamke yule kwa nguvu na roho aliyoibeba kutoka upande wa baba yake kule Kanaani, akaweka nguvu hiyo hiyo kwa mfalme Ahabu, akamshawishi na kuongoza walio wengi wana wa Israeli wakaigeukia miungu ya mwanamke huyu ambayo ilikuwa ni miungu na sanamu zilizokuwa zinaitwa Baali na Maashera. Haikutosha hiyo tu, Ahabu pamoja na Yezebeli, mwanamke huyu ndio akiwa kiongozi katika familia, ndiye aliyekuwa kiongozi katika ufalme ule, maana ndio aliyekuwa na usemi, alikuwa na nguvu, kwa sababu baada ya kuleta hiyo miungu ndani ya taifa la Israeli, watu wengi wa Israeli waliigeukia hiyo miungu na wakamsahau Mungu wao aliyewatoa Misri. Haikutosha hiyo tu, walimjengea madhabahu huyu Baali huko Samaria. Fungua Biblia yako sasa, Linasema, ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, naye huyo alikuwa ni kati ya wafalme wa Israeli, lakini alifanya machukizo kwa Mungu kwa kuiabudu naye miungu pamoja na sanamu, Yeroboamu. Lakini Ahabu aliongoza wafalme wote waliokuwa wanaabudu miungu ya Israeli kwa machukizo mbele za Bwana. Neno la Mungu linasema, Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 31 mpaka 33. Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia. Tuanzie mstari wa 29 ulipate neno vizuri. Hiyo hiyo Wafalme 16, Wafalme wa Kwanza sura ya 16 anza mstari wa 29 unipate kwa haya maneno ya utangulizi niliyokuambia. Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli, huyo ya Ahabu sasa, akamuoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia. Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Ashera, Maashera ni mungu mke, miungu ya kike ya kipagani ambayo ilikuwa inaabudiwa katika nchi ya Wakanaani, Waashuru na mataifa mengine ambayo hayakumwabudu Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli. Kwa hiyo Ashera ni mungu mke. Kwa jina lingine Ashera anajulikana kama Ashtoret. Upande wa Wakanaani walikuwa wanamwabudu Ashera kama mti. Ashera ilikuwa ni mfano wa mti. Wanachonga mti, lakini wanamchonga kwa umbo la mwanamke. Ilikuwa ni miungu. Miungu isiyosema, miungu isiyoongea, miungu isiyosikia, miungu isiyotenda. Baali na Maashera. Mabaali walikuwa kama ni masanamu, Maashera walikuwa kama ni miti, lakini yote hii ilikuwa ni miungu isiyotamka, miungu isiyosikia. Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai, anasikia hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai, anasema hata sasa, jana, leo na hata milele. Anazungumza, anasikia, anaona. Hata ukimsemesha sasa, lolote utakalomuomba analitenda. Si miungu hii waliokuwa wakiabudu baadhi ya wana Israeli, Mfalme Ahabu pamoja na mkewe na watu wa Kanaani, wa Ashuru na mataifa ambayo yalikuwa hayamfati Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli. Miungu hii ilikuwa inachongwa, inawekwa sehemu, wanafanya na madhabahu, wanajengea na nyumba, wanaenda mahali pale wanaiabudu, lakini hakuna matokeo yoyote waliokuwa wakiyapata. Imani zao zilikuwa zikiwadanganya. Mungu aliwaonya wana wa Israeli. Fungua Biblia yako Kutoka 34, tusome mstari wa 12 mpaka wa 14. Kutoka 34, Kutoka 34, Kutoka 34 mstari wa 12 mpaka wa 14. Neno la Mungu linasema, tuanze mstari wa 11. Liangalie neno hili ninalokuamuru leo. Tazama mbele yako na mtoa Mwamori na Mkanaani Na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Ujitahadhari nafsi yako, usije ukafanya agano, usije ukafanya agano, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja-vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya maagano na miungu mingine. Hili ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa Mungu anawaambia wana wa Israeli wasifanye maagano na miungu mingine, kama Ahabu pamoja na mke wake Yezebeli pamoja na baadhi ya wana wa Israeli waliigeukia miungu ya sanamu, waliigeukia miungu ya kike, maashera, miungu isiyosema wala kuelewa, miungu isiyosikia wala kutenda. Na hata sasa leo Mungu anakuambia asubuhi njema leo kwamba usigeukie miungu hiyo isiyosema, usigeukie ibada za sanamu, usigeukie maashera yasiyosikia, mgeukie Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wabomoe madhabahu zao, vunja vunja, ng'oa maashera yao, kata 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 maashera yao, bomoa nguzo zao. Na asubuhi ya leo tunaenda kubomoa nguzo zao, tunaenda kuvunja nguzo zao, tunaenda kukatakata maashera yao. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo, tunatembea Yezebeli. Utawala wa malkia huyu baada ya kuolewa na Ahabu ulikuwa wa kikatili. Alikuwa ni mwanamke katili sana. Alikuwa ni mwanamke anayetumia mabavu kuongoza. Alikuwa ni mwanamke mwenye sauti katika ufalme ule. Hakuwa na sauti kwa watu tu, wana wa Israeli tu. Alikuwa na sauti mpaka kwa mume wake. Alikuwa na sauti mpaka kwa uongozi wa juu wa falme ile. Mungu atuhurumie sana. Alikuwa ni mwanamke mchochezi. Alikuwa ni mwanamke mshawishi aliyekuwa akiwaambia watu wageukie miungu ya Baali pamoja na maashera, miungu pamoja na sanamu zisizoweza kutenda wala kusikia. Asubuhi ya leo tunaenda kuzibomoa katika jina la Yesu. Alishawishi wanawake wafanye uzinzi, wafanye uasherati, waende kwenye hiyo miungu waiabudu. Alichochea maovu mengi katika taifa la Israeli. Malkia huyu tutaenda kumuelewa zaidi tukiangalia tabia na roho iliyokuwa ndani yake. Shuka zaidi, andika roho ya Yezebeli. Yezebeli alikuwa na roho ya uuaji. Roho ya kwanza ambayo Yezebeli alikuwa nayo ni roho ya uuaji. Tazama mauaji makubwa matatu ambayo Biblia yetu inasema mwanamke huyu aliyoyafanya. Fungua kitabu chako Wafalme wa Kwanza. Fungua kitabu Wafalme wa Kwanza sura ya 18, sura ya 18 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatoa manabii 100 akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Obadia alikuwa ni mtumishi mcha Mungu katika taifa la Israeli aliyekuwa akiambatana na mfalme Ahabu, lakini yeye alikuwa anamcha Mungu, pamoja na kwamba Yezebeli ambaye alikuwa ni malkia wa falme hii akiongozana na Ahabu alitenda machukizo mbele za Bwana na kuwaua manabii wa kweli wa Mungu waliokuwa wanamtumikia Mungu wa kweli wa Israeli. Huyu Obadia aliwaficha manabii 50 50 katika mapango, akawa anawapa chakula pamoja na maji. Tunasoma na kujifunza kuhusu roho ya Yezebeli. Roho za Yezebeli. Nimesema roho ya kwanza alikuwa ni muuaji.
Tumeona kwamba aliwaua manabii. Haikutosha hiyo tu, Yezebeli huyu alitaka kumuua nabii wa Mungu Eliya Mtishbi. Fungua Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu, na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu anifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho pamapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Nabii Eliya alipoingia, alipotumwa na Mungu katika taifa la Israeli, aliwaua manabii wa Baali 450 pamoja na manabii wa Ashera 400. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mwanamke huyu, roho ya uaji, ikanyanyuka kutaka kudhani kwamba anaweza akashindana na Mungu kuua manabii wa Mungu ambao walikuwa katika nchi ya Israeli. Hata leo mahali hapa katika makanisa yetu, kwa huduma yetu, hii roho ya Yezebeli inatenda kazi. Leo hii tunaenda kuing'oa na kuibomoa roho ya uaji. Wapo watu wanaoingia katika nyumba ya Mungu, katika huduma za Mungu, wanaua manabii wa kweli, wanaua huduma za Mungu, wanaua kazi za Mungu zisisonge mbele. Ninakutangazia leo katika jina la Mungu aliye hai, tunaenda kuzibomoa, kuzikatakata na kuzivunja kwa damu ya mwana kondoo. Haikutosha hiyo tu, Yezebeli aliendelea na roho yake ya uaji, akasababisha kifo cha Nabothi Myezreeli, ili kumfurahisha mumewe, ili apate shamba la mizabibu. Nabothi huyu alikuwa akiishi katika nchi ya Israeli. Alikuwa na shamba zuri la mizabibu aliyoachiwa na baba zake. Mfalme Ahabu akaingia wivu na kuiona tamaa kutaka kuchukua shamba la mtumishi huyu Nabothi. Mwanamke huyu alipopata taarifa kutoka kwa mumewe, akasema, tulia, mimi nitafanya hila, nitafanya njama na Nabothi atauawa. Na kweli mwanamke huyu alivyokuwa na roho ya uaji, alifanya njama, akatengeneza watu, akawashauri wazee wa mahali pale, akanyanyua watu wasiofaa, watu wawili wasiofaa, wakamuua Nabothi kwa mawe mpaka kufa. Leo hii tunaenda kung'oa watu wasiofaa ndani ya hekalu la Mungu, ndani ya kanisa la Mungu, watu wasiofaa wanaoharibu huduma za Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Roho ya pili Yezebeli aliyokuwa nayo ni roho ya uongo na usingiziaji, ambayo hata sasa inatembea katika makanisa, ambayo hata sasa inatembea katika huduma zetu, ambayo hata sasa inatembea katika ndoa zetu, ambayo hata sasa inatembea majumbani kwetu, ambayo hata sasa inatuzunguka, inatuongoza katika biashara zetu na watu wanaotuzunguka. Roho ya uongo na usingiziaji. Roho hii aliibeba mwanamke Yezebeli. Bwana Yesu atuhurumie sana. Yezebeli aliandaa nyaraka kwa jina la mumewe akasema, mbiu ipigwe ya watu kufunga, mkamweke Nabothi mbele ya watu, mniinulie watu wawili wasiofaa, sio watu tu wasiofaa, na wamshuhudie Nabothi kuwa amemtukana Mungu na wafalme. Mwanamke huyu alikuwa na roho ya uongo na usingiziaji, akiandika nyaraka na kusema uongo kwamba Nabothi Myezreeli amemtukana Mungu na wafalme, wakati haikuwa kweli. Neno hili unalipata katika Wafalme wa Kwanza sura ya 21. Wafalme wa Kwanza sura ya 21, roho ya uongo na usingiziaji ya Yezebeli. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 18 mpaka wa 24. Neno la Mungu linasema, neno la Bwana likamjia, kuanzia mstari wa 17 anza kusoma. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akae Samaria, katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu.
Wewe ni wa thamani zaidi. Amenena.
Pokea kwa jina la Yesu. Kila unachokistahili, inawezekana ukupata elimu sio sababu yako. Wewe ni wazazi pengine walishindwa kulipa ada 20,000.